Mambo vipi guys, mimi naitwa Justin Shedi, karibu sana kwenye video hii hapa, na hii ni Bongo Fasta, na leo tuko kwenye review ya video mpya ambayo imetoka ya nyimbo ya Willy Paul pamoja na Nandy inaitwa Hallelujah. Na hii ni collab yao ya pili baada ya kutoka ya kwanza inaitwa Njiwa, wakaona imefanya vizuri sana, kwa hiyo wakaona isiwe kesi warudie nyingine tena. So leo nitakuwa na review video hii hapa ambayo imetoka siku ya jana na masaa 22 na sasa hivi inaelekea masaa 23 kutimiza siku moja tangu imetoka. Siku ya jana, siku ya Ijumaa ndio video hii hapa ilitoka. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho na usisite kwamba niko kwenye kochi la mninga. Najua mmezoea makochi fulani sofas na nini, lakini let's go natural, na hii ndio kochi ambalo tutakuwa tuna discuss mambo mbalimbali kuhusiana na videos na burudani.
Limemkuta pele,
Yeah.
michezo Selina kuchezea na nywele.
Kwanza kabisa hii ni video nzuri kabisa na imeshutiwa Kenya na hisi, lakini producer wa audio anaitwa Kimambo ambaye ni Mtanzania, amefanya kazi nyingi na kina Dogo Janja na kina Nandy na watu wengi sana hapa Tanzania. Lakini pia kuna producer mwingine naye ameshiriki kufanya kazi, sio Kimambo peke yake. Lakini ukitazama video ni video ambayo imeshutiwa ndani sana, yani ni video ya ndani, tuseme indoor videos, na wameweza kubalance vizuri, mazingira yamebadilika kama ambavyo unaona hapa. Kwa hiyo ni video ambayo wamejitahidi, lakini idea ya Hallelujah wote tunafahamu kwamba kuna idea ishai kuimbwa ya Diamond inaitwa Hallelujah, na video ikafanya vizuri sana, waliimba na Morgan Heritage. Kwa hiyo hii ni coincidence, lakini pia maneno kama haya yanaweza kutumika na mtu yeyote yule, sio lazima awe Diamond na sio lazima, ni kama neno la kupenda, ni neno ambalo hata kama kuna nyimbo imewahi kuimbiwa basi na mtu mwingine tena anaweza kaimbia, na kama hawa walivyofanya Hallelujah. Lakini pia kumekuwa na comments za watu kuhusiana na neno hilo Hallelujah, imeonekana kama ni idea fulani wameikopi kule na vitu kama hivyo, kwa sababu huku anachokisema utasema hallelujah, kule amesema you make me say hallelujah. Kwa hiyo ni kama kitu ambacho ni concept moja, japokuwa hawa wameimba kwenye mahali tofauti. Lakini pia ukimcheki Nandy humo, kitu cha kipya kilichotokea ni kwamba Nandy amenyoa nywele zake na yuko na haircut nzuri kabisa na amependeza. Na clip yake ya Nandy kuweza kunyoa nywele ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao na watu wengi wakiwa wanashangazwa na Nandy kunyoa nywele na vitu kama hivyo hapo. Kama unavyomwona Nandy amenyoa nywele kwenye video hii hapa. Lakini pia tukiangalia kuna dances na vitu mingi vimetumika, lights zimechanganywa vizuri. Kwa hiyo ni video ambayo ina mandhari mazuri sana, na hata kama imefanywa ndani, lakini wameweza kubadilisha mazingira kadri ya uwezo wao kiasi kwamba imekuwa haiboi. Yani video ambayo inakufanya usahau kabisa kwamba imefanyikia nje, imefanyikia ndani, na kwamba huoni kwamba kulikuwa na uhitaji wa kufanyia ndani, kwa sababu wamebadilisha mazingira, kuna dances, kuna nguo wamebadilisha, colors zimebadilika kama unavyoona. Kwa hiyo ni video ambayo walijipanga vizuri. Kwa hiyo ni collab ambayo inaweza ikaenda mbali sana kama ilivyokuwa ya Njiwa, na hii inaweza kutupa idea kwamba collaboration au tuseme chemistry ya Willy Paul pamoja na Nandy ni moja kati ya combination ambazo ni nzuri zaidi na zinafanya kazi vizuri sana. Ukiangalia kazi yao ya kwanza iliyopita na sasa hivi kazi yao nyingine mpita na imetokea hii hapa, kwa hiyo wamefanya vizuri. Kwa hiyo who knows, labda kutakuwa na kazi nyingine inayofuatia huko mbele. Kwa hiyo kama unahitaji kuitazama video hii hapa na hujatazama, nenda kwenye channel na usearch inaitwa Hallelujah Nandy na Willy Paul. Lakini pia ukishaitazama rudi hapa.